Yes, yes, yes. Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa katika Yanga TV hii leo ni maandalizi ya Yanga kuelekea mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Biashara ya Mara, tetesi za usajili, kuondoka kwa mchezaji Carlinhos, pia maendeleo ya ujenzi wa uwanja Kaunda.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Tuanze kipindi kwa kutazama maandalizi ya Yanga kuelekea michezo ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Yanga imepangwa kucheza dhidi ya Biashara ya Mara katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Yanga imepata nafasi hiyo baada ya kuiondosha Mwadui FC mabao 2-0. Pia wakati huu Yanga inajiandaa na michezo yake ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwemo ule wa Juni 17 mwaka huu dhidi ya Ruvu Shooting na Juni 20 dhidi ya Mwadui. Kubwa zaidi, maandalizi haya pia yanahusu mechi dhidi ya mtani wa jadi Simba utakaochezwa Julai 3 mwaka huu. Safari hii mtani kazi unayo.
Mpaka sasa hivi kikosi kinaendelea vizuri na maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo wa kombe la FA, kombe la Azam Sports Federation Cup ni makubwa, na huko tumeelekeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda pale Tabora na kupata ushindi ili tuweze kucheza mchezo wa fainali kule mkoani Kigoma. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri sana. Kikosi kimeanza mazoezi kwa takriban siku 5 sasa, kwa leo Ijumaa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba baadhi ya mambo yamekuwa yanakwenda vizuri. Wachezaji waliokuwa majeruhi wanaendelea kupata relief, kwa maana wanaendelea kupona, na wengi zaidi wangependa kujua kuhusu Mapinduzi Balama. Niwaambie kweli tumetoa taarifa kwamba amepona, lakini pengine haitakuwa rahisi kumuona mazoezini au kuona picha zake akiwa na training kama ambavyo wengine wangependa kuona, kwa sababu mazoezi yake yeye sasa hivi yanaanza kwa program maalum, hawezi tu moja kwa moja kurejea kambini. Kwa makocha wamempangia program maalum ambayo anafanya mazoezi peke yake, na tutaanza kuambia idara yetu ya picha kwanza muweze kumuona akiwa anafanya hayo mazoezi ya peke yake peke yake kabla ya kurejea uwanjani. Abdalla Shaibu Ninja anarejea, yuko vizuri, ingawa bado anaendelea na mazoezi ya kimatibabu pamoja na Yasin Mustafa. Kwa hiyo so far timu yetu ya madaktari nayo inafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapona kwa haraka na wanarejea mazoezini kuitumikia timu yao.
Hivi sasa Yanga inahusishwa na usajili wa wachezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Shauku ya mashabiki imekuwa kubwa kujua nani na nani wanawasili Jangwani.
Kama ambavyo tulisema, mwalimu anakuja anafanya assessment ya kikosi na baadaye atatoa tathmini ya wale aliowaona ndani ya kikosi na nani anangependa waendelee kuwa nao katika msimu unaokuja, lakini pia kwa jicho lake nafasi gani na nafasi gani, na pengine ana mapendekezo ambayo tungepaswa kuyazingatia sisi katika usajili. Kwa hiyo hicho ndio cha muhimu zaidi na ndio tuko nacho. Lakini Yanga kama taasisi kubwa, klabu kubwa hapa Tanzania ambayo hata kama watu watapinga pinga bila wao kuisema Yanga hawapati followers, hawapati comment za kutosha kwenye mitandao yao. Kwa hiyo watake wasitake wataizungumzia Yanga. Kwa ndio maana wanaihusisha na hizi timu zingine, wachezaji hawa mara nani mara sijui nani kutoka Kongo. Kwa hiyo tetesi zitaendelea kuwepo, na niwaambie wana Yanga, tetesi lazima zitakuwepo na tuzifuatilie kama zinavyosemwa, kwa sababu ndo zipo na zinakuja kwenye simu zetu, zipo kwenye mitandao yetu, na hao tulio wa follow ndo wanaozianzisha. Kwa hiyo lazima tuwasikilize. Lakini final, mwisho wa siku, sisi kama Young Africans ndio tutakao kuja kusema nani tumemsajili, wakati gani na muda gani. Sisi kuhusishwa na mchezaji yoyote yule wa ndani na wa nje ya Tanzania ni jambo la kawaida sana. Na hizi tetesi ambazo zinasemwa za Ibrahim Ajibu, sijui Juma, sijui, zitaendelea kuwepo tu na hatuna sababu ya kuzikwepa wala kuzikanusha wala kuzikataa.
Zoezi la usajili litakapofunguliwa, dirisha litakapofunguliwa, tutasema nani na nani wanaingia, nani na nani wanatoka, ili watu waweze kuwa huru zaidi na kujua kwamba katika timu yetu ni fulani na fulani na fulani na fulani wanaondoka. Kwa hiyo hakutakuwa na uficho, mwisho wa siku yote yatakaa hadharani. Ila kwa sasa kama uongozi hatuwezi kusema tumemsajili nani, tupo kwenye mazungumzo na nani, au katika kitu gani, katika kitu gani, mpaka dirisha la usajili litakapofika, tutakapopata ripoti ya mwalimu kwa uzuri kabisa. Sababu sasa hivi bado tunaendelea na mashindano. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwisho wa siku tutakuja kusema nani na nani wameingia.
Hata hivyo, Bumbuli anasisitiza ni kocha pekee anayetoa mawazo ya wachezaji wa kusajiliwa na si mtu mwingine. Kocha anazingatia vigezo vyake ikiwemo kumwona mchezaji mlengwa anayetaka kumsajili.
Lakini kama mwalimu hajamuona mchezaji, bila shaka hawezi kumrecommend. Na kama kuna mtu anataka kusajili tu kwa mapenzi, anataka kusajili kwa mapenzi au anataka kulazimishwa usajili kwa kumsifia kwenye kupitia mitandao ya kijamii, kwa kulazimisha kwamba Yanga inahitaji, basi tuendelee kulazimisha kupitia mitandao, lakini mwisho wa siku viongozi tutakaa, tutafanya maamuzi ya kuona nini kinachotufaa na si kwa mashinikizo ambayo yanakuwepo.
Kibwana Shomari anamwekea TK Master, what a chance! Anamwekea katika nafasi Carlinhos! Carlos Calinhos anasema sukari.
Siku chache zilizopita alikuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Carlos Stenio Fernandes Guimares do Carmo maarufu Carlinhos aliondoka nchini baada ya kuchezea timu ya wananchi kwa miezi kadhaa. Carlinhos anaondoka akiwa ametumikia Yanga kwa mafanikio makubwa, lakini ikiwa ni kwa muda mfupi. Raia huyu wa Angola amekuwa chachu ya ushindi kwa Yanga kwa muda wote aliokuwa nchini.
Kwanza tuseme jambo moja kwamba kuondoka kwa Carlinhos kunatoa nafasi kwetu sisi kama Young Africans kuwa na nafasi moja ya kimataifa ya kufanya usajili wa kimataifa. Ni kweli Carlinhos ameondoka, lakini kama ambavyo mnafahamu uongozi wa Yanga ulifanya kila lililohitajika kuhakikisha kwamba Carlinhos anabaki. Pale mwanzoni mnaona alivyokuja ilikuwa shida kwenye chakula, klabu tukakodi wapishi kutoka ubalozi wa Angola, wapishi wale wakakaa kambini kumpikia, baadaye wakaanza kuwatrain wapishi wetu, baadaye akasema mkewe awepo, chakula kinachopikwa nyumbani, akaletwa mkewe. Kwa hiyo tulijitahidi kadri tulivyoweza kuhakikisha kwamba huyu bwana anabaki na kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa mujibu wa mkataba ambao tulikuwa tumeingia. Lakini mpaka kufikia hapa sasa tukaona hatuna jinsi. Kama mtu anakuwa anasema hana furaha, anataka arudi nyumbani, mazingira yamemshinda na vitu kama hivyo, tukaona pengine hakuandaliwa kuwa professional player wa kucheza katika ile anasema all weather, kwa sababu mchezaji professional ni all weather, anaenda sehemu ana adapt mazingira na anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo tukaona tumrelease aende, na hii imetupa nafasi ya kupata nafasi moja ya mchezaji wa kimataifa, na hopefully kwamba tutakuwa na nafasi kadhaa za wachezaji wa kimataifa na usajili utafanyika kwa uweledi mkubwa.
Moja kati ya vigezo vya klabu bora ni kuwa na uwanja binafsi wa mazoezi, tena mjini katikati. Yanga ni miongoni mwa timu chache nchini zenye viwanja vyake. Tangu mwanzoni mwa miaka ya 70, Yanga inamiliki uwanja wa mazoezi wa Kaunda uliopo katika jengo la makao makuu ya klabu hiyo katika makutano ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa muda mrefu sasa uwanja wa Kaunda umeshindwa kutumika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa eneo la Jangwani, lakini uongozi wa Yanga una mpango kabambe wa kuukarabati na kuutumia upya uwanja huu. Eneo hili sasa linaelekea kuanza kutumika tena baada ya uwekwaji wa kifusi ili kupata usawa unaotakiwa, na siku chache zijazo uwanja huu unaweza kuanza kutumika upya.
Katika masuala mengine ya kimaendeleo kwenye klabu yetu ya Yanga tunaendelea na vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa navyo. Ukarabati wa vyumba unaendelea, na chumba cha Bwana Lingalangala na chumba cha mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Arafat Haji vinaendelea, vina muda sio mrefu vitakuwa vimekamilika, na wengine ambao wamekuwa wakijitokeza kidogo kidogo tunaendelea kuwakaribisha. Zoezi la ukarabati wa vyumba linaendelea, na kama ambavyo mmeona uwanja wetu wa Kaunda pia kurejesha katika hali yake ya zamani Nalo linaendelea. Kifusi kilichokuwepo hapa tulipata msaada kutoka kwa wanayanga wa Die Hard Supporters ambao wao walikodi ile mashine ya kusambaza na kukodi ile gari itakayoleta ile mashine hapa. Ni zaidi ya milioni 3 zilitumika katika hiyo, kwa sababu ile mashine kwa siku moja ni milioni 1 na ilikaa kwa siku 3, na lile gari kulikodi kubeba ile mashine ni milioni 1 na ushe. Kwa hiyo zaidi ya milioni 3 zilitumika kwa ajili ya kazi iliyokuwa imefanyika hapa ya kusambaza kile kifusi. Lakini bado tunahitaji kifusi kingine kwa ajili ya eneo kubwa ambalo linaonekana limebakia kule nyuma, ili likishajaa lile sasa tunapofanya ushindiliaji na kuchonga kiwanja kupata kiwanja cha kuchezea kuwe kumekamilika. Kwa tunaendelea kuwasihi wanayanga kupitia magrupu yao ya WhatsApp waje, atakayeleta trip moja ya lori tutapokea, atakayeleta trip 10 tutapokea, lakini kwa eneo zima tunahitaji kama tupate trip kama 200 au 250 ili kuweza kukamilisha kulevel uwanja wetu wa Kaunda, na baada ya hapo sasa tuanze kuchonga eneo la kuchezea. Alafu mbegu za nyasi zipo, tushachagua za aina gani zitakuwa kupandwa hapo, zipandwe kwenye eneo la kuchezea, na baada ya miezi miwili hatimaye tuwe na uwanja ambao vijana wanaweza wakafanya mazoezi, sio tu timu za watoto, lakini hata pia timu ya wakubwa katika siku zijazo, kwamba inaweza kurejesha ile hadhi ya uwanja wa Kaunda, kuja hapa kufanya mazoezi walau siku moja kwa wiki, ili wanayanga wanaokuwa mbali waweze kuona, tuweze kurejesha ile vibe iliyokuwepo miaka ile ya nyuma, kwamba uwanja wa Kaunda unapokuwepo hapa watu na shughuli zao, wakishamaliza shughuli zao jioni wanakuja uwanja wa Kaunda kuangalia timu zao zikifanya mazoezi. Kwa hiyo hilo linaendelea, na tunawaomba wanayanga tuendelee kujichangisha, tuendelee kujitokeza kuisupport timu yetu. Mjenga nchi ni mwananchi. Kwa hiyo mwananchi atakayejenga Yanga ni mwana Yanga mwenyewe. Twende pamoja, tuje tukarabati uwanja wetu wa Kaunda, tuisupport timu yetu, tusupport maendeleo ya klabu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko.
Na sasa tuone nafasi ya mashabiki wa Yanga kutoa neno la moyoni leo hii wakiuzungumzia mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Biashara. Tuanze mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, ambako tunakutana na mashabiki hawa wa Yanga ambao wanaapa bwana, timu ya wananchi itaishughulikia vilivyo Biashara katika mchezo wa nusu fainali.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam, sisi kama wanachama wa Yanga tunaona mafanikio makubwa katika mchezo huo, ukichukulia maandalizi ambayo tumeyafanya na kikosi chetu jinsi kilivyo. Toka aje kocha Nabi, kuna mabadiliko makubwa katika kikosi chetu ambacho tunaamini kabisa katika mfumo ambao timu inakwenda kucheza tutapata matokeo mazuri kwenye mechi hiyo. Na tuseme kwenye kombe hili sisi kama Yanga tumejipanga kuchukua ili kombe kwa sababu tunaamini kabisa kiu yetu kubwa ni kucheza fainali. Na ili tucheze fainali lazima tuwafunge Biashara United. Na sababu za kuwafunga tunazo, kwa sababu sisi tumejipanga kwa muda mrefu sana kuchukua ili kombe, na tunaamini kabisa ili tushinde mechi hiyo lazima ndio tuje tucheze fainali, na tuna hakika safari kombe lazima tuchukue wana Yanga.
Nasema sisi kama Yanga kuelekea mchezo wa nusu fainali wa Azam Federation Cup na hawa ndugu zetu Biashara, sisi tunawaambia Biashara ni wajipange, kwa sababu siku zote, ndugu mtangazaji, mtoto agawi nyama. Huwezi kula na babako alafu ukamgaia nyama, ni kitu ambacho cha ajabu sana. Tuna uhakika tutampiga Biashara kimtindo wowote, na sio Biashara, hata hawa jamaa waliotukimbia wakaandaa muda alafu tunaingia uwanjani wanapata visingizio wa kusema wizara imesema mechi imeahirishwa. Sisi tunawatamani kama chokoleti, na muda wowote tutapokutana nao hatuwezi kumwacha mnyama, tutamtafuna tena. Tuna hasira naye, tunamwambia huyo Haji Manara anaosema yeye kwamba yeye wa kimataifa, akikutana na Yanga ujue haponi, tunamchinja bila dua.
Mimi kama mshabiki wa Yanga keleketwa kabisa, najiamini kabisa timu yangu ya Yanga itafanya vizuri kuelekea mchezo huu, kwa sababu Yanga sasa hivi hatuna cha kupoteza. Timu sasa hivi ishakaa kamili, kocha sasa hivi kashaanza kuelewana na wachezaji. Naamini kabisa timu itacheza mpira mzuri na kila mmoja atafurahi kwa timu ya Yanga.
Mimi napenda kuwaambia wapenzi wa Yanga wasiogope. Yanga sisi ndio wenyewe na Biashara ni watoto wadogo sana kwetu sisi, lazima tuwafunge. Sisi tunakwenda fainali moja kwa moja, na atakayekutana huko naye huko fainali wa kwetu tunakula kichwa mpaka tuchukue kombe hili la Azam Federation.
Sisi kama Young African tumejipanga vizuri kwenye mechi yetu na Biashara, mechi ya nusu fainali.
Tuko vizuri na tunapenda kuhakikishia wanabiashara waje wamejipanga, ila ushindi wanauacha kwa sababu tuna malengo na lile kombe la Azam Federation Cup kwa misingi ya baadaye kuweza kusonga katika mechi zinazokuja za kimataifa. Tumejipanga vizuri kwa sababu kulikuwa kuna makosa madogo madogo ya combination baada ya mwalimu kuwa mgeni amekuja ndani ya kikosi, lakini tushajiweka vizuri. Tunapenda kuhakikishia wale wenzetu wale wanaokimbia wanaokujaga baada ya muda umeisha, tukikutana nao fainali wamekufa.
Sisi tuna imani kwamba Yanga ni taasisi kubwa sana. Unapocheza na Yanga lazima ujue kama unacheza na timu kubwa, kwamba Biashara ni timu ndogo, tutaifunga bila wasiwasi. Na hata wao wanaojiita kwamba wao ni big nation kutokana na mashindano yao, sisi miaka 4 tumeshindwa kuingia. Tuna imani kwamba tunaifunga Biashara na wapenzi na wanachama waje kwa wingi bila kukosa, kwamba sisi ndio wenyewe Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Mechi ya Biashara na Yanga tuna ushindi mkubwa. Tuna ushindi mkubwa na tumejiamini, tumejipanga vizuri kuliko walivyofikiria wao. Kivyovyote, jua iwe jua iwe mvua, wanakufa nyingi tu. Wajipange vizuri. Sisi tumejiandaa zaidi kuliko walivyofikiria wao.
Naipa nafasi kubwa sana Yanga kutokana na sisi tumeshapoteza nafasi ya ligi kuu kwa sisi jinsi ninavyoona timu mwenendo wake. Kuelekea mchezo wa Biashara, na hakika timu yangu itaibuka na matokeo mazuri kwa maana tutashinda. Na kuelekea ushindi huo ndio tatugea chachu ya kuandaa mazingira ya mechi ijayo, yani mwendelezo wa nini wa ligi kuu mwakani. Kwa maana Yanga Sports ni timu kubwa, timu ambayo ina hali, timu inapambana kwa ajili ya kuleta mafanikio. Pia wawekezaji wetu wamewekeza kwa niaba ya kufanya timu brand izidi kuwa kubwa zaidi. Kwa maana sisi mashabiki na uongozi tunaipa support timu yetu kwa hali yoyote, tuna uhakika kwamba tutaibuka na matokeo mazuri kuelekea mchezo wa Biashara United dhidi ya Yanga. Kwanza timu yangu nguvu yake naiona iko juu zaidi kulingana na wachezaji walioko na hali ya wachezaji waliokopo nayo. Kwanza tuna hali nzuri kwa ukianza kwenye mfumo wa mazoezini, sehemu ya kufanyia mazoezi, malazi, kwa maana utulivu wa pamoja, maandalizi ya timu kwa ujumla. Kocha wetu tunamwamini, tunamkubali, tumemkabidhi timu, tunamuona kwamba ana mwelekeo mzuri na ana hali nzuri. Ile pressure ya wachezaji ya nje ya uwanja naona kwa sasa hivi tumeshamalizana nayo, kwa sababu ilikuwa ni swala ambalo ndio lilikuwa linatusumbua sana kwa muda mfupi ambao uliopita hapa. Ila kwa sasa hivi naona kabisa timu ipo katika mwenendo mzuri na naona kabisa tunakwenda sasa katika kufanya brandi kuwa kubwa na timu kurudi katika ile piki yake ambayo tumezoea kila siku.
Kuelekea nusu fainali ya Yanga na Biashara, mimi nasema bwana, timu zote zimejipanga. Yanga amejipanga na Biashara amejipanga, kwa sababu Biashara alikotoka mpaka amefikia nusu fainali ni hatua kubwa na watu ambao wamejipanga. Ila mimi nina uhakika kwa timu yangu kwamba itajitahidi, kwa sababu nataka safari, tunajua kabisa kwenye ubingwa hatuna, kwenye ubingwa wa ligi kuu uhakika wa kupata kombe hatuna, ila tunataka tupiganie tupate kombe la FA. Kwa hiyo nasema ukweli, Biashara wajipange kwenye nusu fainali na Yanga, na hakika Yanga watashinda, kwa sababu japokuwa Biashara nao wamejitahidi mpaka wamefika nusu fainali, ila mimi nina uhakika kwamba timu yangu iko vizuri, wachezaji wamejipanga mpaka wamefikia hatua hii. Kwa hiyo nachokiomba kwa wachezaji waendelee kujituma na sisi tupate hata kombe la FA. Najua wenzetu Simba wanajilingia na timu yao kwamba iko vizuri, ila mimi naposema inapokutana Simba na Yanga, mimi naomba tukutane kwenye fainali, kwamba kilichotokea siku ile wao wanasema sisi tumekimbia, lakini wao ndio wamekimbia. Maana Haji Manara alisema bwana, inapofika tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28 Yanga tukiingia uwanjani lazima watupige. Na kweli siku ile wangepigika kweli. Nahisi kwamba siku ile wangeganyika. Inachokiomba mashabiki wa Yanga tutulie. Timu ndio inajipanga, inajiweka sawa, tusiwe na wasiwasi. Simba naomba tukutane tu finali, tujuane kwamba aliyomkimbia mwenzake siku ile ni nani. Hapo ndo tunapotaka sisi. Sisi hatuna makubwa, manake Simba na Yanga anapokutana, unakuja kushangaa huyu mzuri anapigwa na huyu mbovu. Kwa hiyo Simba sisi hatuwahofii kwa lolote. Tukutane hiyo tarehe itakayopangwa ya finali. Maana najua Biashara tunapita. Kwa hiyo tutakutana siku ya finali. Tutajua kwamba nani kamkimbia mwenzake. Kama ni mimi Yanga nimemkimbia, sawa tutajua hapa. Kama ni Simba kanikimbia, mimi tutajua tarehe hiyo.
Na uhakika kabisa mechi ya fainali na nusu fainali na Biashara sina wasiwasi nayo kwa ujumla, kwa sababu Biashara ni watoto, hawezi kuisumbua Yanga. Sisi hatuangalii Biashara, hatuangalii Azam, hatuangalii Simba. Yoyote tukakutana fainali basi sisi lazima oya oya tu, kwa sababu slogan yetu Yanga daima mbele nyuma mwiko. Na kwa hali ilivyo sasa tulivyotulia, tusiangalie nani ameondoka nani ameondoka, wacha ukwenda, wacha waende. Kuna watu wenye majina wamepita Yanga wameondoka zao bwana, Yanga ipo pale pale. Sisi tuna wasiwasi wetu usiondoke logo ya Yanga tu, kama logo ya Yanga ipo, sisi tutabaki wana Yanga mpaka tunakwenda kola.
Sisi tunasema kwamba Yanga mbele na kombe la FA Yanga ni mali yetu. Mtu yote anayebisha basi atatoka mbele siku hiyo utapokutana naye. Na yule anayesema kwamba Yanga alikimbia Simba tarehe 8, huyo nafikiri amekosea. Hakuna chombo cha habari chochote, si TV, si radio, si gazeti ile kwamba Yanga mkimbia Simba. Wote walimpa big up Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi na sisi ndio tunaongoza kumfunga Simba tangu mechi ya mwisho kwenye nani ile kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Kwa maana Simba sisi ni mtu wetu. Mchana, asubuhi, saa yote tutapomshona Simba sisi wala tunashaka naye. Na imani hizo na chama Yanga. Kaeni, tutulie, tutengeneze umoja. Sio tukapa shirikiano na wachezaji na viongozi. Na maana kwamba kombe hili la FA itakuwa mali yetu. Sina zaidi hayo.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali kati ya Biashara na Yanga, mimi naweza kusema kwamba mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu nusu fainali nusu fainali, timu yoyote inahitaji matokeo katika mchezo huo. Lakini naamini kwa kikosi changu cha Dar es Salaam Young Africans tutapambana na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kuelekea mchezo wa fainali.
Kutoka Morogoro na sasa tuelekee mkoani Manyara ambako mashabiki wengine wa Yanga nao wanatamba timu ya wananchi kuifunza adabu Biashara ya Mara katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kuhusu Yanga na Biashara ni mechi rahisi sana kwa Yanga Afrika kwa sababu ni mtu ambaye ametupa tayari pointi 6 home and away. Kwa hiyo tunaenda pale na tukijua sasa nafasi yetu kubwa ya kwenda kimataifa ni kumfunga Biashara. Na baada ya hapo akija Azam, akija Simba, wote tunakutana nao Kigoma kule. Si unajua bwana, shabiki yetu alitoka Kigoma akaja Dar es Salaam akaahirisha game. Sasa safari hii tunamfuata kule kule Kigoma. Anakufa mtu tatu, tunachukua ubingwa wetu. Hatuna mengi ya kusema zaidi. Ajauri kufuatana na viongozi ambao wanaongozwa na Engineer Hersi Said, mwenyekiti wetu Mshindo Msolla, wote wana imani kwamba Yanga Afrika ndo timu ya wananchi, Yanga Afrika ndo klabu kubwa Tanzania, taifa na wadau wa nchi hii kuweza kuliona soka la Tanzania likiongozwa na timu pendwa ya kwao Tanzania hii.
Matumaini yako ni yapi sasa kama shabiki kuelekea mchezo huu?
Matumaini yangu ni ushindi, kwa sababu ni mechi ya mtoano, inahitaji bingwa apatikane na kufuata fainali. Kwa lazima tupate mshindi, na mshindi ni Yanga Afrika. Hakuna mwingine. Biashara mwenyewe anajua anakufa.
Hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa. Sisi kama mashabiki, kama mimi hapa natamani hata huo mchezo niende nikauangalie. Na watu wachezaji wanaongoza, wachezaji wana morali. Wana morali, lazima huu ubingwa wa FA tuchukue sisi kama Yanga.
Unapata wapi jeuri kwamba Yanga atachukua huo ubingwa?
Timu kikosi kile kikosi ni kikosi kile kinaonekana kile. Yaani ubingwa unaonekana kabisa na kwetu. Kwanza kikosi yenyewe kinajulikana kama ni kikosi cha ushindi kile.
Nam, hii ndiyo Yanga. Timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Biashara, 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 unatuchelewesha bwana. Tunamtaka mtu fainali, nawe biashara lazima ufe. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.